Za Meli za Ukombozi. Niko sambamba na meza ya kibingwa bwana. Crew leo inasimamiwa nami Diego Mashuhuri. Yusufu Katalambula yuko hapa sambamba naye Fredi. Tuko vizuri?
Ya, tupo poa.
Tuko poa sana.
Mambo yako bie?
Mm.
Bie bie. Kile kitu kiko poa.
Sawa sawa bwana, kubwa zaidi tunazungumza yale ambayo yanahusu michezo na tunafahamu kinachoendelea hivi sasa. Mtazamaji wetu anafahamu kile ambacho kinaendelea hivi sasa kinahusu zaidi hali ambayo wanaipitia Young Africans, si ndio?
Mm.
Yes.
Ndio, ndio.
Young Africans wana of course hawajaumaliza mzunguko wa kwanza na kuanza mzunguko wa pili vizuri.
Mm.
Mm.
Mm. Mm.
Ikaanza kuonekana kocha hivi kocha vile.
Mm.
Sasa kilichopo baada ya kukaa kikao sasa
Mm.
Mm.
na kocha kutathmini mzunguko wa kwanza ulivyokuwa na nini, ikaja kuonekana kwamba kocha Pedro Gonçalves
Yes.
Mm.
hatoshi, inabidi aongezewe nguvu, si ndio?
Mm. Yeah.
Sasa katika kuongezewa nguvu, kocha Pedro Gonçalves ameletewa Moalin,
Mm.
Abdi
More.
Moli.
Moalin, si ndio?
Mm. Mm.
Yes.
Aje aongeze nguvu. Huyo Abdi Moalin amefanya kazi na makocha kama wawili tofauti ndani ya Young Africans,
Yeah. Yes.
Yes.
Sead Ramovic na
Miloud Hamdi.
Miloud Hamdi.
Miloud Hamdi.
Mm.
Mm.
Na tunavyozungumza hivi sasa Moalin yupo Yanga
Mm.
Mm.
na kuna ambao wanatajwa kurejea ndani ya Young Africans kwa maana miongoni mwa hao waliofanya nao kazi Miloud,
Mm.
Eh.
basi anarudi kufanya kazi tena na Moalin.
Naye.
Sawa sawa. Kwa
Mm.
Yes.
hiyo nataka tuangazie hapa ni nani tunamuona anatosha kuivusha Yanga kwa kipindi hiki walicho nacho kwa hivi sasa. Nianze na Yusufu Katalambula. Una lipi la kudodosa hapo?
Hakuna yoyote kati ya hapo ambaye anaweza akarudi akakifanya kile ambacho anakitaka na Young Africans ambacho hakiwezi kufanywa na Pedro Gonçalves kwa sababu lazima tukubali Miloud Hamdi pamoja na Ramovic walikuwa na kiwango kizuri sana, na uzuri wa kiwango ambacho alikuwa nacho ni kutokana na vile ambavyo alifanya katika klabu, kwa maana wote waliongoza ligi.
Mm.
Kwa hiyo Ramovic wakati anaondoka aliacha Young Africans ikiwa ipo vizuri naongoza ligi, lakini the same kwa Miloud Hamdi pia wakati anaondoka pia alichukua na kombe kabisa. Kwa hiyo ukiangalia wote kwa pamoja, kwangu mimi naamini walikuwa nabebwa na ubora waliokuwa nao Young Africans na udhaifu waliokuwa nao Simba. Wakati Ramovic yupo Simba hawakuwa kwenye ubora wao, lakini pia wakati yupo Miloud Hamdi pia Simba hawakuwa kwenye ubora wao.
Mm.
Utanielewa vizuri hata msimu huu ulivyoanza Pedro Gonçalves wakati anakuja kuchukua kijiti kutoka kwa Romain Folz, naye mwanzo alikuwa anaitwa Master, tulikuwa tunaambiwa kwamba kocha limetoka Ureno, kocha la boli, lakini Simba walivyokuja kufanya usajili dirisha dogo ndo zimeanza sasa hizo kelele kwamba kocha hatoshi, timu haieleweki jinsi inavyocheza na kadhalika.
Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi hao makocha wote ni makocha wa kawaida, ndio maana wakati huu tunaongea Ramovic katika klabu yake ya Shabab Riaz Belouizdad anapitia changamoto, wamempiga bani, hakuna taarifa rasmi nini sababu, lakini inasemekana kwamba hawapo tayari kuendelea naye, kwa hiyo anaweza akajadili maslahi ili waweze kuachana kwa wema.
Mm.
Lakini Miloud Hamdi naye ni jobless, kwa maana yupo tu hana timu, alirudi Ismailia na ameonekana kwamba hajaleta kitu kipya tangu alivyoondoka, kwa sababu aliwahi kuwa katika hiyo klabu na amerudi tena.
Mm.
Kwa hiyo wanatafuta tena kocha mwingine, kwa hiyo tunaweza tukasema ni jobless. Kwangu mimi kitu ambacho natamani kukiona ni kuwaona Young Africans wanatoka hapa walipo Wanafika mbali kufikia mafanikio, na mafanikio ambayo nazungumza mimi ni kucheza nusu fainali ya Champions League ama fainali ama kuchukua ubingwa kabisa. Sasa hao makocha wote ambao wametajwa hapo ambao pia waliwahi kupita Young Africans, sioni kama wana hiyo quality ya kuwafikisha huko, otherwise labda kama itatokea surprise, kwa sababu pia surprise zipo. Nakumbuka wakati Chelsea anachukua Champions League 2012, timu ilichukuliwa na Di Matteo kama kumbukumbu yangu ipo vizuri, au Andre Villas-Boas. Kati ya hawa wawili mmoja ndo alichukua timu. Alichukua tu timu ikiwa nusu fainali, amecheza tu mechi tatu, ameenda amechukua ubingwa. Kwa hiyo yani surprise tu ambayo imetokea, ameweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kwangu mimi pia mfano walivyofanya Azam kumchukua Florent Ibenge, vile unasema kwamba hapa amekuja kocha kwa sababu tayari alishafanya ubora, kwa maana ameshachukua hayo hilo kombe la CAF Confederation Cup. Amechukua kombe akiwa na AS Vita Club, amechukua kombe akiwa na Berkane, lakini pia amecheza robo finali akiwa na Al Hilal. Lakini ukija pia Simba waliwahi pia kumchukua kocha Abdelhak Benchikha ambaye aliwahi kuchukua ubingwa wa CAF Confederation Cup, lakini pia alichukua Super Cup. Kwa hiyo ukichukua makocha kama hao, hapo ndo nitasema kweli Young Africans wamechukua kocha kwa ajili ya kutoka pale walipo na kufika mbali. Lakini kumrudisha Ramovic, kumrudisha Miloud Hamdi, sioni tofauti na kubaki na Pedro Gonçalves.
Yes, ni kwa mujibu wa Yusufu Katalambula ambaye yeye ametueleza kwamba kwa kurudi kwa hao pengine anaona Young Africans wanafanya mark time, yani hakuna wanaposogea, wanafanya vile vile mwendo ule ule.
Yep.
Tunasema mikono juu, mwendo wa nini?
Mwendo wa mateka.
Mateka. Mwendo wa mateka. Wako wapi hao jamaa?
Juzi walionekana alafu wamekuwa kweli kwa sababu hayati Dr. John Pombe Magufuli aliwaambia kwamba wakasome. Kwa hiyo wale bwana wadogo akaenda kusoma. Juzi kati hapo nimeona alikuwa anafanya interview, wamekuwa wakubwa.
Katala, wewe na wali nani mkubwa?
Mimi mkubwa. Kaka, mimi mkubwa kwa Mzize. Mimi mkubwa kwa wachezaji wengi sana, kina Ladack Chasambi, watu wadogo zangu.
Allan Okello.
Allan Okello mdogo wangu.
Ndio.
Libasse Gueye mdogo wangu. Watu wadogo zangu, watu wadogo sana. Metacha Mnata mdogo wangu.
Kwa Mzize wewe inabidi
Ananiita kaka, mdogo wangu Mzize. Mimi mkubwa kwao.
Sawa sawa. Sasa tukienda kwa upande wa pili ambaye tunazungumza na Freddy.
Yes sir.
Kwa upande wako sasa. Tumeshuhudia Young Africans wakionyesha nia ya kutaka kuboresha benchi la ufundi na wameanza nia wameonyesha na wameanza, wamemleta Abdi Moalin.
Yes. Na wameanza mchakato, yes.
Nani mwingine ambaye unaona anaweza kurudi naye wakaivusha Yanga pale Ehe.
Kuipeleka nchi ya ahadi? Yes, kwanza mimi nafikiri kabisa sidhani au sina uhakika kama Pedro amefeli kwenye klabu ya Yanga. Kwa sababu ili kocha afeli lazima tuone mwendelezo wa matokeo ukoje. Sasa ukiangalia tangu Pedro amefika mpaka sasa amepoteza mechi ngapi kwenye ligi, amepoteza mechi ngapi au amesare mechi ngapi? Lakini nafikiri yote haya yanatokea kutokana na mwenendo mbaya ambao wa mwisho, mechi za mwisho za mzunguko wa kwanza. Kwa maana yake Yanga kutoka sare mechi tatu, lakini performance yao kushuka kidogo, hiyo inasababisha inakuwa pressure kwa mashabiki kwamba waweze kupiga kelele kwa viongozi wao, waweze kuwaletea kocha mwingine. Ni kwa sababu ya performance ambayo wamekuwa wakionyesha kwenye michezo mitatu iliyopita, michezo mitatu mpaka mitano iliyopita.
Ndio.
Ni kweli kuna kitu ambacho kimepungua kwa Yanga, lakini kabla ya kuanza kumlaumu kocha na kusema kocha labda hatoshi au hafai, kwa sababu hata Yanga walipotoa taarifa yao kuna kauli waliongea kwamba kocha anafundisha wanacheza staili ambayo si kama ile ambayo wameizoea. Sasa hizi kauli zinaleta maswali kwamba aliyemleta kocha ni nani? Na kama kocha hafai, amefanya vibaya kwa namna gani? Amepoteza mechi ngapi? Timu iko nafasi ya ngapi? Ili uweze kumkocha. Sasa timu inaongoza ligi, lakini mwenendo mbaya wa performance unachangiwa pia na majeruhi ambao yako ndani ya club. Ukiangalia wale key player ambao alianza nao msimu mpaka sasa hivi unaweza ukahesabu majeruhi ambao hawapungui watatu mpaka watano ambao hao walikuwa wanaanza kwenye kikosi cha kwanza. Sasa kama timu ilikuwa na wachezaji key player ambao ni wanaanza kwenye kila mechi, Then wakapata majeraha, kikosi cha kwanza kina wachezaji 11, watu watano wakitoka lazima kuna kitu kitapungua, ni lazima kuna kitu kitapungua. So nafikiri performance hii imewafanya na hii pressure imekuja kwa sababu ya ni mashabiki tu ndio wamepush. Sidhani kama viongozi walikuwa wamepush jambo hili kama tumuondoe kocha ili tulete kocha mwingine. Ni mashabiki wao wamepush kwa kuona kwamba hawajazoea kupitia kwenye kipindi kama hiki. Kwa misimu minne mfululizo wamekuwa kupata sare Yanga kwa michezo miwili mitatu ilikuwa ni story. Yaani Yanga apate sare paka na Mtibwa, hilo ni jambo, ni story. Na mechi hizo ambazo wametoka sare ukiangalia vizuri unakuta kuangalia kulikuwa na asilimia zaidi ya 75 kupoteza. Kama Diarra asingekuwa bora, kulikuwa na uwezekano mkubwa kabisa Yanga wa kupoteza hizo game. Lakini kwa hao makocha ambao wanatajwa pia kurejea Jangwani, sioni kabisa hata mmoja ambaye kwa wachezaji waliopo, lakini kwamba anaweza akafika akafanya kitu bora zaidi kwa wachezaji ambao wako sasa hivi Yanga, lakini pia kwa hao makocha, mifumo yao na kitu ambacho anakifanya Pedro sasa hivi, sioni hata namna yote kwamba wakirejea wanaweza kufanya kitu bora zaidi ya hiki ambacho anakifanya Pedro sasa hivi. Nafikiri labda Yanga wanaweza wakatulia mpaka msimu ukaisha, wakamwamini tu Pedro amalize msimu. Then baada ya kumaliza msimu, kwa sababu wana matatizo mengi ambayo wanataka kurekebisha. Yaani mwisho wa msimu wanatakiwa kuvunja vitu vingi ili waweze kufika nchi ya ahadi, lazima waweze kuvunja vitu vingi, kwa maana ya kwamba kuna wachezaji ambao lazima waondoke Yanga, kwa sababu msimu huu tunaweza tukakiri kwamba tangu msimu umeanza Yanga amekuwa amesajili sana wachezaji wengi sana dirisha kubwa, lakini wachezaji wengi sana wamefeli kwenye msimu huu. Ni tofauti na misimu minne ambayo imepita. Msimu huu Yanga amesajili wachezaji wengi kwenye dirisha kubwa ambao wamefeli, na dirisha dogo akaamua kuwaachia. Sasa unaangalia tu kabisa msimu huu tangu umeanza Yanga amekuwa hayuko vizuri, na msimu huu tangu umeanza mpaka sasa Yanga ameshatumia makocha takriban kama watatu, mpaka Pedro sasa hivi ambaye anaendelea ni makocha kama watatu. Kwa hiyo kama hapo, hiyo ni picha ambayo inakuonyesha kwamba uwezi ukamlaumu Pedro moja kwa moja. Hii shida ilianzia juu kabla ya Pedro. Na Pedro hawezi kuwa, Pedro ana makosa gani? Kwa sababu ukiangalia game za Yanga sio kama hawatengenezi nafasi. Kuna muda wanatengeneza nafasi lakini hawazitumii. Sasa kama nafasi imetengenezwa, kocha unataka kocha aingie kukwambia hapo sasa hapo inabidi ufungie ngo hii. Hicho ni kitu ambacho hakipo. So kama hicho kitu hakipo, haitakiwi umlaumu Pedro. Sasa hivi nafikiri ni muda wa kutulia. Viongozi wanabidi wakae watulie ili waweze kuangalia msimu ujao tunaingia vipi, kwa sababu ni misimu miwili mfululizo Yanga anaishia hatua ya makundi. Hajawahi kufika robo finali. Mara mwisho kufika robo finali ndio ile alitolewa na Mamelodi. Lakini misimu hii miwili yote iliyofuata hajafika robo finali, ameishia hatua ya makundi. Kwa hiyo nadhani hata hao makocha ambao wanatajwa kurudi Yanga, sidhani kama wanaweza kuwafikisha nchi ya ahadi ambako Yanga wanatarajia kwenda, isipokuwa waangalie kocha mwenye level za klabu yao ambayo wanaamini anaweza kwenda kuwavusha. Kwa sababu ukiangalia stori za hao makocha bado unaona hata walipotoka Yanga walipokwenda bado wamefeli vile vile.
Bwana Fred anazungumza maneno magumu. Yanga bwana, walipotoka na hivyo bado wamefeli vile vile. Sasa unayo nafasi wewe unayetutazama live hivi sasa kupitia YouTube channel ya Salamba TV, unayo nafasi ya kutuandikia nasi tutasoma maoni yako hapa. Unayo nafasi ya kuuliza swali nasi tutajibu hapa swali ambalo utauliza. Bwana, unajua inapotokea changamoto huwa tunasimama walau kwa dakika moja, walau kwa utulivu kabisa wa dakika
Ndio. Mm. Mm.
Moja.
moja. Lakini kwa tukio hili ambalo limekuwa fukuto hapa katikati, inabidi tuweke utulivu wa dakika moja ama tutoe pongezi. Tunafahamu kuna ambao wamepata changamoto, wametupiliwa mbali, na kuna ambao wao wamefanikiwa, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Kuna ambao wametupiliwa mbali na kuna ambao wamefanikiwa.
Wamefanikiwa. Mm.
Leo nimemsikiliza vizuri.
Mm.
Sawa sawa, tuko vizuri.
Ndio.